Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ibanae, kicha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogeza zile kali ambazo tuna trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuumiza watu wengi vichwa sana, na hii ni kuhusiana na issue nzima ambayo iliweza kutokea jana. Diamond Platnumz jana alikuwa na mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia issue nzima ya Wasafi FM na WasafiFestival. Sasa katika kuzindua ama kuongelea issue hizo hapo, aliwataja baadhi ya wasanii na mikoa ambao wataanza kuperform hiyo WasafiFestival, na aliweza kuwataja wasanii ambao watakuwepo katika issue nzima ya WasafiFestival, lakini alizungumza kauli moja na kusema, mimi ningefurahi sana kumuona mimi na kaka yangu Alikiba tunafanya kuwapa watu burudani ama kuwafurahisha na issue kama hizo hapo. Na hiyo kauli watu walisema kwamba ni moja kati ya issue ama mpango ambao ni mzuri sana, kwa sababu Diamond na Alikiba wakiungana inakuwa ni bonge moja ya kitu fulani vikizuri. Sasa katika list ya wasanii naye Dudu Baya alikuwepo na issue kama hizo hapo. Sasa Alikiba baada ya kutajwa katika kuwepo katika tamasha la WasafiFestival, unajua alijibu nini? Alikiba hajaonekana ama imesikika akisema kwamba yeye hataweza na issue kama hizo hapo, lakini katika ukurasa wake wa Instagram mimi mwenyewe nimeweza kushuhudia ameposti picha ya Mr Bean. Katika picha hapo Mr Bean imeandikwa kwamba thanks for listening my presentation, you are welcome, afu akaweka hashtag konki, ya pili akaweka more fire Alikiba King na issue kama hizo hapo. Sasa picha ile pale, moja kati ya watu ambao wamechukulia tofauti, complete different, ni kwamba mashabiki zake mwenyewe Alikiba wameweza kucomment na kumwambia kaka, ndo maana hauendelei na issue kama hizo hapo. Picha ambayo Alikiba amewajengea watu ni kwamba yeye kakataa issue ya WasafiFestival na issue kama hizo hapo. Je, wewe mwenyewe ukichukulia picha hiyo hapo Mr Bean na ukimchukulia Mr Bean sio mtu wa kuwa serious sana, unaijengaje hiyo picha yako kichwani mwako? Basi chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, cha msingi ni kudropisha comment yako na utakuwa umetisha kinoma noma. Kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ni follow pale Instagram, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinoma hiyo hapo. By the way, sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mimi am out yo, yani bye.